Baada ya Harmonize na Kajala kurudiana jana siku ya birthday party ya Amara mjukuu wake na Kajala, Mwijaku ameibuka jamani kuzungumzia kuelekea ndoa ya Kajala na Harmonize. Ameandika maneno haya kupitia ukurasa wake wa Instagram na soma, amenanukuu kama alivyoandika, anasema hivi: mwanaume kama una nia ya dhati kuwa na economic freedom in this tough economy, basi inatakiwa uepukane na wale wanawake aina ya babe nina njaa, ni bebe pizza au chips kuku, usisahau kuweka mayonnaise. Au babe, simu yangu ya iPhone 6 imetoka, naomba simu ya iPhone 6 imetoka, naomba ninunulie. Achana na huo ujuha. Baada yake pata mwanamke aina ya Kajala Frida ambaye atakuuliza babe, umekula au unataka nikupikie chakula gani leo? Na babe, nini future yako? Naona hujaweka vizuri vipaumbele vyako. Spidi ya mwanaume kuwa na maendeleo na hatimaye kushinda uhuru wa kiuchumi inategemea sana na aina ya mwanamke uliye naye. Mwanamke bora ni uwekezaji wenye faida kubwa, na mwanamke asiyejua nafasi yake ni mzigo na liability kubwa sana. Na pale upatapo maendeleo usiwe mbahili. Usisahau kumspoil mwanamke aliyekuwa nyuma ya mafanikio yako. That's smart dating and how we smart people do. Alafu akamtag Harmonize pale, alafu akaka hashtag ya marriage is beautiful. So hayo ni maneno yake Mwijaku kumwelekea Harmonize. Tunafahamu kwamba ukitaka kupata mwanamke kwa ajili ya maisha yako, sio kwa ajili ya Harmonize tu. Ushauri huu jamani ni kwa ajili ya kila mtu ambaye anahitaji kuoa. Unahitajika kutafuta mwanamke ambaye mnaendana kwa namna fulani, ambaye hatakuwa threaten wa economy yako, ya uchumi wako. Yani atakuwa ni afya ya uchumi wako na wala sio kudogodesha ama kudhoofisha uchumi wako. Na kuna maneno mengine aliyaongea Mwijaku kabla ya haya jamani, akimshauri vile vile Harmonize kwa ajili ya kuelekea ndoa.
E bwana, Harmonize ameonyesha nia ya kutaka kuingia kwenye ndoa, which is very good kwa vijana, ila ni kuwase kitu kimoja. Ndoa sio kwapa, ndoa sio kwapa, na usioe kama mzungu alivyokuwa anaoa. Oa kwa mwanamke ambaye ataishi na wewe kwenye shida na raha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an-nikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu, mwenye kufuata kuifuata yuko na mimi na asiifuata hatakuwa na mimi. Ila wanasema utaoa mwanamke kwa kuangalia vitu vitatu: uzuri wake cha kwanza, cha pili dini yake, cha tatu ahlal bait, watu wake wa nyumbani wakoje, yani jamaa zake, dada zake, shaka zake wanaishije. Usije ukaoa kwa kufata matamanio. Mtangulize Mungu kabla hujaingia kwenye ndoa. Sisi kaka zako tulimtanguliza Mungu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Fanya hivyo utakuja kunishukuru mdogo wangu. Lakini
Hayo ni maneno yake Mwijaku akimshauri Harmonize kuelekea kwenye ndoa yake. Na tushamfahamu ni nani sasa ambaye Harmonize ataenda kumwoa. Jamani, ni Kajala, wala haifichiki tena, wala sio siri tena. Sisi tunatakia tu kila laheri, lakini pia vile vile niwakumbushe tu katika hayo maneno aliyozungumza Mwijaku, unaweza ukangamua jambo hapa likakusaidia katika maisha yako. Mimi ni Mswahilina, sina mengi ya ziada. Ili mradi wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.